Kiongozi, tusogee hivi kidogo basi ili tuweze kuongea. Jina naitwa Kulukulu, Hakimu Omar Kulukulu.
Sasa
Mnayemwona pembeni yetu hapa ni labda ungejitambulisha kiongozi, eh? Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar. Vijana wote Zanzibar wako chini yake huyu. Kwa hiyo mwenyekiti wetu huyu anahakikisha kwamba kila kijana tunamsikia kwenye kila eneo lake aliyokuwepo nalo, kwa kuweza kujua mtetezi wa vijana wote uko wapi.
sema, ngoja sema mtetezi wa vijana wote. No matter uko wapi.
Na sasa hivi anashughulika na sisi watu ambao watu wa steam, watu ambao tulikuwa tunatumia drugs tumeacha, ambao bado tunaendelea kutumia, watu wa steam kiujumla. Nikiongea hivyo nafikiri tunafahamika, eh? Kiongozi ameamua kudeal na sisi kwa kipindi hiki hapa ili kuweza kujua namna gani tutaweza kujikwamua kimaisha, namna gani tutaweza kupiga hatua ili maisha yaweze kwenda mbele, na vipi tutashirikiana na serikali yetu. Kama mnavyoniona mimi hapa ni katibu wa UVITAZ, ushirika wa vijana wenye taaluma mbalimbali Zanzibar. Yaani tumejikusanya vijana ambao tuna taaluma zetu, lakini taaluma zetu tumeshindwa kuzitumia kwa sababu tu ya utumiaji wa madawa, kwa sababu tu ya ukosefu wa ajira, ukosefu wa nyenzo zingine za uendeshaji mbalimbali. Kwa hiyo tumeshaanzisha tayari ushirika wetu hapa na tumeshasajiliwa tayari, tunatambulika rasmi. Kwa hiyo tumepata bahati, mwenyekiti wetu akasema hapana, nyinyi nimewasikia. Tukamwambia kiongozi, kuna na wenzetu wengi sana wako mtaani ambao sauti zao. Kiongozi akaandaa mazingira hapa kama mnavyoyaona, lengo nyinyi muweze kusikika, kuweza kujua nini tunachokikusudia, nini matarajio yetu kwa serikali, na vipi tutaweza kushirikiana katika kupeleka mbele gurudumu hili la maisha yetu. Lakini kikubwa tunahamasisha uachaji wa matumizi ya madawa ya kulevya na mwenyekiti wetu hapa. Na nyinyi sasa mnaweza mkaongea kwenu, mwenyekiti anasikia, serikali inasikia.
Sawa.
Kwa hiyo si vibaya kama kila mtu ana lolote la kuchangia.
Sawa, sawa Kulukulu. Kabla hujaendelea niseme machache na mimi niweze kualika vizuri wafunguke.
Naam.
Uwe huna kazi, una kazi, uwe mwizi, mimi bado nitabaki kuwa nikusaidie katika utaratibu ambao tumejiwekea. Labda nijitambulishe tu. Mimi naitwa Hamisi Rashid Heri maarufu Makoti. Bahati mbaya leo sijavaa koti, nimevaa kaunda suti, mnaniona mrembo mrembo tu. Mimi nilikuwa siwezi kueleza historia yangu, lakini nilikuwa mtata kidogo. Sijafikia kama nyinyi, lakini mtata. Unaona? Kipindi hicho nilikuwa mtata sana na mazingira mengi nimeishi. Mimi nimeishi Makumbi, bahati nzuri, nimefuga punda na vitu vingine kama hivyo. Sasa bahati nzuri Mungu kajalia nimekuwa mwenyekiti wa vijana Zanzibar. Sasa lazima utue sauti yetu iwatetee vijana. Kuna vijana makundi mengi nimejaribu kuwatetea, wakiwemo vijana wa mnadani wale wanaouza simu pale. Mkihudhuria tu pale, uzeni Makoti ndo nani? Watakwambieni pale kwamba ni kijana mmoja, ni mtu wetu hapa, ametutetea hata tusifukuzwe.
Nyoka kashindwa.
Nyoka oye.
Halafu nakuiba vibaya vibaya
Maana jieleze ili upate.
ili nipate unga. Minazi haikai ya watu. Siwezi lolote, unaona kitu hicho. Sasa nishatoka kuiba na nishaficha kidogo kwenye nyengo na sikari nikavute. Shaka lazima itakuwa discuss yote, kwa sababu mtumiaji itakuja atumie hivi, niafanye niache hivi, nifanyaje tena nimesifanye hivi. Hiyo lazima itakuja. Ndipo utapokosa hata mdude itakuja. Mimi nataka kuacha ila kitakuwa vipi? Lazima itakuja, sije kwa nini binadamu gani?
Unatamani
Na unatamani uache kwa sababu unakwenda mashaka, unakuiba, unakamatwa, unakwenda makisini, unarudi, lakini kitu gani kile kusibu? Na ukitizama sina tele kibarua ngekufuata yote, anaambia mimi na jamaa yangu nishamchukua. Tayari mimi rafiki za watu nakwenda naning'inia.
Tukasema tuje hapa na nyinyi tu ndugu zetu watembelee, kama mna chochote basi muweze kukiongea na vile vile kuwatambulisha kwamba UVITAZ ipo. Kama una taaluma yako unahisi kwamba huifanyii kazi kwa sababu umekosa sapoti, umeona bwana ile una idea zako za miradi lakini hauna sehemu ya kuifikishia, kwa hiyo tuje tuungane na UVITAZ ili tuweze kufanikisha zile taaluma zetu na vipaji vyetu mbalimbali.
Mimi msaada wangu mkubwa labda mnisaidie niachane na madude tu basi.
Unaona hiyo, uachane na ngoma hizo madude.
Basi.
Jina naitwa Faridi Fati Faridi, na mimi nilikuwa mteja chini ya miaka 20 na nilitumia dawa za kulevya, lakini sijaona faida yoyote, nikaamua kuacha, na sasa hivi niko katika sehemu sahihi ya maisha yangu. Nimekuwa sio mtumwa tena wa uteja, maana nilikuwa nateseka kuanzia asubuhi usiku, silali, nahangaika, naiba nyumba za watu, naenda nabiruka na naiba vitu vya watu, gari za watu navunja. Nikaona huu mwelekeo sio mzuri, nikaamua kuachana nao na nikaenda kujiunga kwa wenzangu kwenye kitengo cha Methadone, na hivi sasa niko sehemu sahihi, nashukuru na naendelea vizuri na sina hamu hata dawa kulevya hata moja yani.
Kwa sisi tumeanzisha huu umoja, tunataka tupange mipango ya kuwafikia wadau wote hao, tuwarudishe katika hali ya tuijenge nchi yetu. Lengo ni kujenga taifa. Na narudia tena, wanaoniangalia, sio kazi ya Makoti wala UVITAZ, ya watu wote, kwa sababu wao kama wao walikuwa tunasema wao ni kama sisi, tulikuwa kama wao, au sio? Na wao iko siku watoto wao watakuwa kama sisi. Kwa hiyo tuhurumiane, tufanye kazi. Kwa hiyo sisi leo hatuna hela, hatuna kitu bwana, tunakwenda, ila mswaki huu utapigia mswaki tu at least bwana, na yule mwingine
Maneno tu yanatosha kuambizana.
Kwa jina naitwa Hamis Rashid Heri maarufu Makoti, mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Zanzibar. Mimi pamoja na kamati yangu hii wakiwemo wajumbe wa Baraza la Vijana Zanzibar ambayo tumeshirikiana katika kamati yetu hii ya mambo ya kijamii, lakini pia hasa hasa sio kamati tu, kushirikiana na wenzetu wa UVITAZ, umoja wa vijana wenye taaluma Zanzibar, ambao wameamua kwa wenyewe kabisa kuachana na utumiaji wa dawa za kulevya kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Leo tumeanza ziara yetu rasmi ya kutembelea mtaa kwa mtaa, na mitaa tuliyotembea ni mitaa, baadhi ya mitaa tumetembelea katika mitaa ya Jumbi Gorofani, Jumbi Sokoni, tumetembelea mtaa wa Jang'ombe, Lofi pale, lakini pia Kiembe Samaki, kwa Butros au mitaa hii ya Garden. Lengo kubwa la ziara yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wote ambao kwa namna moja au nyingine waliwahi kutumia dawa za kulevya na wengine wanaendelea kutumia dawa za kulevya. Kwa mfano wanatumia unga, lakini pia wanatumia pombe kali, wanakula bangi au ganja, hashi. Kwa nini tunafanya hivyo? Lengo kuu ni kuenda kuzungumza nao, kwanza kututambua sisi kama vijana wenzi wao, tukiwa baraza la vijana, lakini pia tukiwa na umoja wetu wa UVITAZ. Lengo ni kuwavuta wawe kama sisi, kwenda kuwaeleza, lakini chengine kuwashawishi waje katika ile eneo la methadone pale, wajiunge pale na ushirika pale kliniki yetu ya Kidongo Chekundu iliyoanzishwa na serikali yetu kwa ajili ya kuchukua dawa za methadone. Na katika ziara zetu hizi tumekuta vijana wengine hawajawahi kupita pale. Kwa hiyo hawa waliokuwa hawajawahi kupita tumeshauriana nao na tumechukua namba zao na taarifa zao na wako tayari kwenda pale wenyewe. Lakini wengine ambao washapita wametusaidia pia kutupa changamoto zilizopo pale Mati. Naamini kuna changamoto nyingi sana ambazo wengine wanakatishwa kwa maksudi kutumia zile methadone kwa sababu ya mambo ya kawaida madogo madogo, na unavyomkatisha mteja utumiaji wa methadone ndio unampelekea sasa anakuwa sugu na unampoteza. Lengo pia sisi kuwavuta wa vijana washirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba uchumi wa buluu unafikiwa.
Nitoe shukrani zangu za dhati. Mimi kwa jina naitwa Hakimu Omar Kulukulu, ni katibu wa UVITAZ, ushirika wa vijana wenye taaluma mbalimbali Zanzibar. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa baraza la vijana pamoja na sekretari yake yote kwa ujumla, kwa sababu wao kwa namna moja ama nyingine ndio wamewezesha ili zoezi kulifanya kwa kulifikia hapa tulipofikia. Lakini sisi ambao tumeshajitoa tayari, tumeshajitoa kuweza kuwasaidia wenzetu ambao Wapo kwenye bado mazingira yale yale ambayo sisi tulikuwa tuko mwanzoni. Basi ombi letu kwa serikali na jumuiya zingine kuweza kushirikiana nazo kutoa sapoti ili tuweze kufikia vijana wengi zaidi. Kuna vijana wengi zaidi ambao wako mtaani kama alivyosema mwenyekiti hapa, hawajawafikia, hawajui method ni nini wala hawajui waende wapi. Kwa hiyo sisi tumeona ipo haja ya kuisaidia serikali yetu kwa kupita kila kijiwe, kila hatua. Ni sehemu chache tu tulizotembelea leo, lakini tuna lengo la kufika Zanzibar nzima kwenye kila shehia, na tunataka tutengeneze mfumo kwa maana kwamba kwenye kila jimbo na shehia awepo pale balozi wetu ama mwakilishi wetu wa UVITAZ atakayeweza kuchukua changamoto za vijana wa pale na kuzifikisha huku, ili sisi tuwe ni kama daraja la kulifikisha kwa serikali. Ombi letu kwa serikali ni kuweza kuitia nguvu hii UVITAZ na jumuiya zingine ambazo zipo katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, kwa sababu kama inavyosemekana kwamba tunaenda katika uchumi wa bluu, vijana tumejitoa na tumehamasika zaidi baada ya kuingia Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tunaona spidi yake, tunaona maono yake alionayo. Kwa hiyo na hata sisi tumepata hamu ya kuweza kushirikiana naye, lakini sisi tunashirikiana kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichotusaidia. Tutafikisha elimu na hawa wengine wenzetu ambao hawajui namna gani ya kuanzisha vikundi vya ushirika, kwa kuwa sisi tumeshasajiliwa tayari, basi tukawasaidie wao waweze kuanzisha na wao vikundi vyao.
Omari ni mwenyekiti wa UVITAZ. Kwa leo sina mengi sana kusema, nitazungumzia mambo machache sana alotukuta, ni kwamba jamii na iasa jamii lazima ikubali kwamba hili ni janga, kwamba mimi, wewe na yule mwenzako anayeangalia kipindi hiki lazima tutambue kwamba hili ni janga na sisi tuna wajibu, kwa sababu hawa waliotutangulia walizembea katika mapambano, ndio wakatukuta sisi tukaingia humu katika huu mchakato. Lakini sisi baada ya kuzinduka tumeamua sasa kuzuia ndugu zetu na vijana wetu, kwa sababu sisi ni vijana na tuna watoto wadogo ambao wanakuja, nani atawalinda? Ni jukumu letu sisi kuwalinda pamoja na nyinyi mliokuwa majumbani. Sasa ukichukulia kwamba mimi ni mteja, unanionyesha kidole kimoja, elewa vidole vinne vinakurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa mara mbili yangu mimi. Kwa hiyo ninachowaasa ndugu zangu, tuache unyanyapaa kuhusu madawa, tupambane, tushirikiane ili janga liondoke. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kuamua kujitolea kwa dhati kabisa, kwa moyo thabiti, na sisi tuko pamoja naye bega kwa bega.
Baraza la Vijana oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Asanteni sana bwana.